Rais Uhuru Kenyatta kwa mara nyingine amemrai naibu wake William Ruto kujiunga na viongozi wengine wa kisiasa kuunga mkono mchakato wa BBI, huku akishikilia kuwa matokeo yake yataleta uwiano nchini. Aidha, kwa mujibu wa Rais Kenyatta, iwapo fursa hii itawaponyoka Wakenya huenda wakakumbwa na matatizo katika uchaguzi mkuu ujao. Kennedy Mureithi alifuatilia kwa karibu hotuba ya rais kutoka uwanjani Nyayo katika maadhimisho ya Jamhuri, na hii hapa taarifa yake.
Rais Uhuru Kenyatta alitumia sehemu kubwa ya hotuba yake katika maadhimisho ya sikukuu ya Jamhuri kuzungumzia manufaa ya mchakato wa mabadiliko ya katiba, huku akitaka viongozi wote wa kisiasa akiwemo naibu wake William Ruto kuingia katika meli ya wanaounga mkono mchakato mzima. Kulingana na rais, mswada wa marekebisho ya katiba una vipengele muhimu ambavyo utekelezaji wake utaleta umoja na utengamano nchini.
If we become prisoners to the unbending and time-bound letter of the Constitution, we will invite discord and chaos in the midst of our nation. And this is because Kenyans are not made to serve the Constitution. The Constitution is made to serve Kenyans.
Katika kile kilichoonekana kama kumjibu naibu wake William Ruto, ambaye wiki mbili zilizopita alikutana na idadi kubwa ya viongozi wa kisiasa na kutoa masharti mapya, rais amesema wakati wa kubadilisha katiba ni sasa, na kama si sasa basi ni sasa hivi.
I plead to all Kenyans, especially our political leaders, let us not lose this opportunity. Let us take full advantage of this opportunity.
Aidha, Rais Kenyatta anasisitiza BBI ni dawa mrajabu kwa matatizo mengi yanayolikumba taifa kila wakati wa uchaguzi, haswa machafuko, huku akiunga mkono kupanuliwa kwa serikali na kuongeza nyadhifa za uongozi.
If it takes an incredible 123 days to conduct an election, or one-third of a year, like we did in 2017, this is a sign that the moment calls for change. If our country loses 1 trillion shillings during this 123 days of electioneering, or an equivalent of one-third of our national budget, this is a sign that a moment of reckoning is approaching.
Aidha, Rais Uhuru Kenyatta akisisitiza wakati wa kuibadilisha katiba ni sasa, na iwapo Wakenya hawatachukua fursa hii, basi watakuwa wamepoteza nafasi ya kipekee. Kennedy Mureithi katika uwanja wa Nyayo, kaunti ya Nairobi.